Maisha ni mshumaa usiokuwa na mkesha. Hali ya simanzi, huzuni imeweza kutanda na kugubika familia ya The Murayas baada ya kuweza kupoteza mpendwa wao ambaye alifahamika kama Kagema Joshua Muraya. Na Kagema aliweza kuiaga dunia akiwa pale hospitalini wakati ambapo tu alikuwa akiweza kupokea matibabu, na ameweza kuwa hospitalini kwa takriban majuma matatu kulingana na habari ambazo kakake mkubwa aliweza kuachilia pale kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia pale kwenye Facebook page yake. Na ni hali ambayo imeweza kuacha pia Wakenya wakiomboleza, Wakenya wakiwa wamegubikwa na simanzi na majonzi, wakijiuliza maswali, nini ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye familia ya The Murayas, kwani haijaweza kupita muda mrefu tangia waweze kumpoteza pia mpendwa wao tena ambaye alikuwa ni kakake mkubwa Karangu Muraya, na hivi sasa Kagema ni kakake mdogo Karangu Muraya, jambo ambalo linawacha Wakenya wakiwa na maswali si haba, wakiwa wanaweza kuzongwa na mawazo wasijue ni kipi wataweza kukisema. Na kweli wanasema kwamba maisha ni kuyaishi kabla hayajaweza kuisha. Na Kagema ambaye amekuwa akifana sana, ambaye amekuwa akichipuka kwa kasi sana, wengi wataweza kumkumbuka kutokana na ucheshi wake, wengi wataweza kumkumbuka kutokana na talanta zake, lakini kufikia sasa hawezi kufanya chochote. Kufikia sasa wataweza tu kukumbuka kile ambacho aliweza kukifanya. Na inasemekana kwamba Kagema alianza kujihisi vibaya pindi tu wakati ambapo alikuwa ameenda kule Mombasa wakati fulani, na kisha akaweza kutokea kule, ndiposa alianza kuhisi vibaya na hali yake ikawa inaanza kubadilika kila uchao, jambo ambalo liliacha familia pamoja na marafiki wakiwa wanajiuliza ni nini kilikuwa kimeweza kumtendekea. Na basi waliweza kutafuta bale matibabu hospitalini mahali ambako amekuwa akitibiwa, wakiwa na matumaini na afueni kwamba madaktari wataweza kufanya gangaganga zao na kuhakikisha kwamba Kagema ameweza kupona na anaweza kuwa mzima kabisa kama kigongo na kuweza kuendelea na maisha yake ya kila siku. Lakini habari za leo zimeweza kutikisa vichwa vya habari, zimeweza kugonga vichwa vya habari tu pale ambapo Karangu Muraya aliweza kupost pale kwenye Facebook page yake na kusema kwamba Kagema ameweza kuiaga dunia. Na basi watu wengi wameweza kujumuika pamoja na familia na kuhakikisha tu kwamba wanaweza kumuomboleza Kagema, wanaweza kutuma risala zao za rambirambi na kuzidi kutakia familia kuwa na wakati mwema na kuzidi pia kuiombea familia wakati huu wa majonzi na wakati huu ambapo wanaweza kuomboleza mpendwa wao. Na baadhi tu ya watu ambao pia wameweza kutuma risala zao za rambirambi ni pamoja na mwanamuziki anayefahamika kama Samidoh na pamoja na wengine kama pia Shiru wa GP na pia wengine pia kama Baba Talisha. Ni baadhi tu ya watu mashuhuri ama celebrities wa humu nchini ambao wameweza kutuma risala zao za rambirambi. Na wacha tu tuweze kuangalia Samidoh aliweza kuposti nini pale kwenye Facebook page yake, alafu pia tutakuwa tunaangalia Shiru wa GP aliweza kuposti nini na Baba Talisha pia aliweza kuposti nini na pia wengine na kile ambacho waliweza kukisema. Na tunaona kwamba Samidoh aliweza kuandika na kusema, "My heartfelt condolences to my friend Karangu Muraya and your family on the loss of your beloved brother Kagema Muraya. May God grant you strength, comfort and peace during this difficult time. May his soul rest in eternal peace." Ni maneno ambayo Samidoh aliweza kuandika pale kwenye Facebook page yake na kuweza kumwomboleza huyu Kagema Muraya na pia kutakia familia kila laheri na wakati mwema haswa wanapoweza kuomboleza. Na pia Shiru wa GP aliweza kuandika pale kwenye Facebook page yake na akasema hivi: "Rest in peace Kagema.
To my brother Karangu Muraya and the family, may our good Lord give you peace and comfort during these trying times. Alafu pia tuweze kuangalia kile ambacho Baba Talisha aliweza kusema. Baba Talisha aliweza kusema, "A sad morning indeed. Rest in peace, Kagema Muraya. May God grant you eternal rest and comfort and comfort Karangu Muraya and the entire family during this difficult time. Personally, Kagema was the one who introduced me to Sir Eliam Designs. I will always be grateful for that connection and for his kindness. Gone too soon, rest in ease champ, rest in easy champ." Na ni baadhi tu ya wale watu ama celebrities ambao tunawatambua hapa nchini walioweza kutuma risala za rambirambi, lakini watu wengi sana wameweza kuomboleza, wameweza kutuma risala za rambirambi, na pia kuna watu kama kina Shirustuart pia wameweza kutuma risala zao za rambirambi, na tutazidi tu kufuatilia tuone nini kinaweza kuendelea na mipango yote ambayo inaweza kuendelea kuhakikisha kwamba Kagema anaweza kupewa ile good send off, na pia nitakuwa naweza tu kuwajulisha kile ambacho kinaweza kuendelea na mipango yote ambayo inazidi kupangwa kuhakikisha kwamba send off yake Kagema inaweza kufanyika vyema kabisa na kila kitu ambacho kitakuwa kinaweza kutokea. Na sijui maoni yako ni yepi, unaweza tu kuachilia maoni yako pale kwenye comment section, na pia unaweza tu kutoa kile ambacho unahisi kwamba ungependa kusema pale tu kwenye comment section, ili ndiposa tunapoweza kupitia pia tuweze kukuhusisha kwa njia moja ama nyingine. Na pia kuna wale Wakenya ambao wameweza kutoa hisia tofauti tofauti na kusema kwamba mambo hayaendi sawa, kusema kwamba mambo si shwari kabisa, kwani inawezekanaje familia moja ikawa inakumbwa na misiba ikiweza kufuatana. Na anazungumzia kakake mkubwa tu Karangu Muraya ambaye aliweza kuiaga dunia na hata haijapita miezi mingi sana, na sasa tunaona kakake mdogo ambaye ni Kagema pia ameweza kuiaga dunia. Na kwa hivyo nitakuwa nawapa tu hisia tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo Wakenya wanazidi kusema, kulingana na namna Wakenya wanavyozidi kujitokeza na kuweza kutoa maoni yao. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, ama basi iwapo hujaweza kusubscribe kwenye account hii, na kuomba kwa moyo mkunjufu waweze kusubscribe na uring kengele to turn on notification, ili ndiposa tunapoachilia kazi zingine sawia na hizi ama zaidi, unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Nafahamika kama Director Dasi. Shukran.